Mambo manne ya kuzingatia ya maombi utakaposafiri. Usipuuze hii, ichukulie sana kwa uzito, itakusaidia. Jambo la kwanza, mahali unapokwenda siku yote, kumbuka kuombea miguu yako. Amen. Kumbuka kuombea miguu. Miguu imebeba hatima ya maisha yako. Miguu imebeba baraka za maisha yako. Miguu imebeba kesho yako. Biblia inasema katika kitabu cha Joshua sura ya kwanza na mstari wa 3, Mungu anamwambia Joshua, kila nyayo za miguu yako zitakapokanyaga nimekupa wewe na taifa la Israel. Kwa hiyo hatima ya taifa la Israel ilikuwa kwenye miguu ya Joshua. Amen. Kwa hiyo Joshua, kitendo cha kukanyaga nyayo katika ule mji wa Kanaani baada ya kuvuka Jordan, ilimhakikishia kumiliki pamoja na kutawala. Siku zote unaposafiri, unapofika katika makazi ya ugenini, unakutana na watu wazuri au unakutana na watu wabaya. Watu wabaya wanaweza wakabeba nyayo zako, wanachukua nyayo uliokanyaga na mchanga au na udongo. Nia yao ni kwenda kuhakikisha ile nguvu yako ya kutawala inahamia kwako, au wanafunga nguvu yako ya kutawala. Watasema huyu anajidai sana, huyu mbona ana mafanikio kuliko wengine, ngoja tuharibu miguu yake. Wanashika nyayo zako katika ulimwengu wa roho, wanaharibu nyayo zako. Unakuta maisha yako yanaharibika. Mara nyingi kiatu utakuta kinapotea. Mara nyingi mwingine anakuambia niliota kwenye ndoto watu wanavuta miguu yangu, au mwingine anakuambia niliota kuna watu wanachoma choma misumari miguu yangu. Pale Ibilisi anapambana na nyayo zako. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau. Umepewa zawadi ya maisha, ilinde na kuitunza. Unapokanyaga mahali popote, roho zile zinaweza zikakuvamia au ukazishinda zile roho, kwa sababu nguvu yoyote ya kutawala na kumiliki ipo katika miguu. Ombea. Unaweza ukaomba, mwambie Mungu, katika jina la Yesu, mahali popote ninapokanyaga, ninakataa mtu yeyote anayebeba nyayo yangu, ninageuza nyayo zangu kuwa moto lao. Hakuna uchawi utakaoshinda nyayo zangu, kuna uharibifu utakaoshikilia nyayo zangu. Watu wa namna hii mara nyingi ambao nyayo zao zimeharibiwa, utakuta usiku miguu inakuwa ya baridi sana, au utakuta miguu inakuwa na ganzi sana, au utakuta anakuwa na maumivu yasiyokuwa na sababu. Unaenda hospitali hayana majibu, unaenda mahali popote pale utakuta una majibu. Hizi ni nyayo zilizoibiwa. Mungu anaenda kulinda nyayo zako. Maombi ya pili ambayo ni ya muhimu sana unaposafiri, usiyapuuze wala usidharau. Maombi ya pili, ombea sana mikono yako. Mikono yako imebeba baraka za kupokea na baraka za kutoa. Biblia inaongea katika kitabu kile cha Zaburi sura 63 na mstari wa 4, nitamuinua, nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote siku zote za maisha yangu, na nitainua mikono juu kwa ajili ya kumwomba Mungu. Mikono inawakilisha kupokea, mikono inawakilisha kutoa. Mungu ili akupe kitu anatumia mikono yako. Ili wewe utoe kitu unatumia mikono yako. Ipo mikono yenye mapooza, ipo mikono yenye baraka. Kuna nguvu ya asili katika mikono. Daudi mfalme anaongea katika kitabu cha Zaburi 144, anasema ashukuriwe Mungu aifundishaye mikono yangu, ashukuriwe Mungu ashufundishaye vidole vyangu kupigana vita. Siri ya nguvu ya Daudi ilikuwa katika mikono. Angalia watu unaosalimiana nao. Kuna watu wana nguvu za kipepo katika ulimwengu wa giza. Anapokusalimia tu katika mkono, anahamisha vitu kwenye mkono wako. Kumbuka, mkono unabeba nyota. Nyota yako iko kwenye mkono. Kuna mikono mizuri, kuna mikono mibaya. Mikono yako unaposalimiana na watu ikaponye watu wengine. Mikono yako inaposalimiana na watu ikakutane na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu atajitahidi sana asalimiane na wewe mkono kwa mkono, si kwa sababu anakupenda, ni kwa sababu kuna kitu anataka kukihamisha katika ulimwengu wa roho. Ombea mikono yako, ombea mikono ya watoto wako. Mwambie Mungu, kama vile Yesu alivyosulubiwa pale msalabani, mikono yake ikagongelewa, nami ninajiunganisha na mikono ya Yesu. Damu ya Yesu ikashuke katika mikono yangu, ikashuke katika mikono ya watoto wangu, ikashuke katika mikono ya mwenzi wangu, ikashuke katika mikono ya familia. Hakuna yeyote atakayechukuliwa nyota yake.
Hakuna yeyote ambaye mikono yake itaharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Mungu anaenda kuiponya mikono yako. Hautang'atwa na paka kwenye ndoto, hautang'atwa na panya kwenye ndoto, hautashindana na mtu akikuibia kitu kwenye ndoto. Mikono yako ikae mikono ya baraka. Ombi la tatu, usilipuuze. Ombea sana utambulisho wako. Utambulisho wako umebeba kujulikana wewe ni nani. Biblia inasema wazi katika kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 17, Mfalme Ahasuero alipomwona Esta tu, Esta alipata kibali, Esta alipendwa na mfalme. Esta akaanza kueleza shida zake. Hamna mahali popote unapomweleza mtu shida zako zikajibiwa kama hauna kibali. Jambo la kwanza, Esta alipata kibali. Muonekano wako unatambulisha kibali. Shetani hupaka mavi watu, vibali vyao vipotee. Shetani huweka giza kwenye uso wa watu, mwili wa mtu, kibali chake kipotee. Shetani huzika watu, vibali vyao vipotee. Mahali popote unapokwenda, mwambie Mungu, ninaombea kibali changu, ninaombea utambulisho wangu, kila atakayeniona nikapate kibali. Ninaombea ardhi ya mahali hapa nikapate kibali cha kukanyaga mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kibali chako kisiharibiwe. Ukaa mahali likizo hii, kaa mahali upate neema ya kuomba. Mwambie Mungu, ninaomba kibali, kibali changu, kibali changu kilichoibiwa, kibali changu ambacho watu wamezoea kukiharibu, leo hakitaharibiwa. Endelea kuomba kwa imani, Mungu anaenda kukulinda. Jambo la nne na la mwisho la muhimu sana katika maombi yako, usisahau kuvunja madhabahu zao. Tembea na madhabahu yako, vunja madhabahu zao. Kitabu cha Kumbukumbu 23, Mungu anamwambia Joshua, Musa, mahali mtakapokanyaga vunjeni madhabahu zao, kwenye milima, kwenye miti, kwenye mawe, mahali pao pote pasionekane. Madhabahu ni nguvu ya kiroho ambayo mtu anatembea nayo. Madhabahu ni kanuni za kiroho ambazo mtu anatembea nazo. Nguvu ya mtu ipo katika madhabahu yake. Madhabahu anayoitumikia ndio inabeba nguvu yake. Ngoja nikwambie, mchawi yoyote anaposafiri kwa basi, anasafiri kama mwanadamu, si kwa ungo. Kwa ungo kuna utambulisho, katika hali ya kawaida kuna utambulisho. Kila mahali akitoka hapa akifika Morogoro anatambulika katika ulimwengu wa roho, anajiambia jamani, mimi ni mwenzenu, msinidhuru, ninapita. Akifika Iringa anasema hivi hivyo mpaka anapofika mwisho wa safari zake. Unatambulika kwa madhabahu ulizonazo. Watu wengi wanapoenda likizo wanashambuliwa kwa sababu madhabahu zao ziko weak, hazina uimara wowote. Ibilisi anaingia na kutoka kama anavyotaka. Unapokanyaga eneo lolote, mwambie Mungu, ninavunja madhabahu za mahali hapa, ninateketeza antena zao, maashera yao, mitego yao, mawakala wao. Ninasimika madhabahu yangu, madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu yenye jina la Yesu. Unaomba, unatamka. Kuna watu wengi wanafika mahali wameenda likizo, hata kusoma neno wanashindwa, wanajikuta hata kuomba wanashindwa, wanajikuta hata kuongea neno la Mungu wanashindwa. Tabia za mahali pale zinawalemea. Taratibu wanaanza kubadilika, wanakuwa kama wale watu hawaombi naye anaacha kuomba, hawasomi neno naye asomi neno, anaanza kufanya vitu vya ajabu. Sikiliza, unapoweka madhabahu mahali popote unapokwenda, kama ni madhabahu ya kweli, ni ya Mungu, nyumba hiyo kama watakuwa walali wataanza kulala kwenye nyumba hiyo. Kama walikuwa hawana amani wataanza kupata amani kwenye nyumba hiyo. Kama wachawi usiku walikuwa wanacheza kwenye bati, wataacha kucheza kwenye bati, na hiyo nyumba itapata neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, usisahau kujifunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jifunike kwa damu ya Yesu. Mwambie Mungu, ninajifunika kwa damu, damu yako, damu ya uweza, damu yenye mamlaka. Ninapojifunika kwa hii damu, wasinione mimi, bali wakutane na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi haya matano, siri hizi tano zitakusaidia sana mahali popote utakapokwenda. Mungu akubariki, nikutakie mapumziko mema. Shalom.
Shalom, shalom.